Parokia ya Watakatifu Petro na Paulo Mitume, kwa sababu kwa kweli ninavyoona mwenyewe, ingawa ni kwa juhudi zenu mambo mengi, lakini ukiona matukio na mambo makubwa yanayofanyika hapa au yaliyokwisha kufanyika, unaona kweli Mungu amewatendea mambo makuu. Hongereni sana. Ukiona idadi ya watu hapa, unaona kwa kweli haya ni Mungu mwenyewe ameendelea kutenda. Ukiona kanisa lenu zuri hili kubwa mpya, kwa kweli unaona mambo makubwa Mungu aliyotenda, na groto ambayo tumeibariki sasa hivi, lakini pia kuonyesha uhai wa imani inayokuja kwa siku zijazo. Ukiangalia idadi ya watoto wadogo hapa, wakati tunakuja tuliwapita watoto wa shule ya sekondari Mbugwe njiani, nilikuwa namwambia padi na wengine, kwa kweli inaonyesha uhai, namna gani kanisa lilivyo hai. Na hivyo vilio mnavyosikia ni vya watoto wachanga, si ndio eh? Wanalia nini hao watoto? Watoto sijui wanalia joto? Hapana, wale watoto wanalia ni shetani anawasumbua, kwa sababu anajua muda wake umefika, kwamba leo lazima atatoka shetani. Kwa hiyo Yesu anataka kutawala, anataka kuingia kwenye maisha ya watoto wachanga. Kwa hiyo kupitia vilio vyao shetani analalamika, anasema makazi yangu yamekuwa hatiani. Kwa hiyo watoto wanalia kweli. Kwa hiyo wataendelea kulia tunafikiri mpaka tuwabatize. Kwa hiyo hiyo ni ishara mojawapo pia ya uhai kwamba Mwenyezi Mungu amenitendea makuu. Lakini kwa matukio ambayo yametokea leo, kwamba leo sijui kuna miaka 25 ya Rozari, shirika la Rozari, hawa hapo wamevaa nguo zao, hongereni sana kina mama. Hebu simameni tuwaone na mwapungie watu wenye sherehe, wakina mama. Wamependeza kweli. Kwa haraka naona kama wanaume watatu tu, wengine wote ni akina mama. Akina baba, hii kitu inaitwa Rozari umeshawahi kusikia kweli? Umesikia eh? Basi akina mama muendelee pia kueneza hiyo mbegu nzuri kwa akina baba wetu, nao waweze kuambukizwa na zile jubilei zingine ambazo zimetajwa na mambo mengine mengi mnayomshukuru Mungu kabla ya adhimisho hili. Hongereni sana pia. Katika masomo yetu ya leo tunaelekea mwisho wa mwaka. Jumapili ijayo ni sherehe ya Kristo Mfalme. Na sherehe ya Kristo Mfalme kwa kawaida katika mwaka wa kanisa ni Jumapili ya mwisho ya mwaka. Baada ya Kristo Mfalme tunaanza kipindi kingine cha liturujia. Baada ya Kristo Mfalme kipindi gani tunaanza? Majilio. Tunaanza majuma manne ya majilio, kujiandaa kwa ujio wa Bwana wetu Masia, ule ujio wake wa kwanza. Sasa katika masomo yetu ya leo, kutoka somo la kwanza kitabu cha Danieli sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3, na barua kwa Waebrania sura ya 10 mstari wa 11 mpaka wa 14 na ule mstari wa 18, na kumalizia na mwinjili Marko sura ya 13 24 32. Kwa ujumla masomo yetu, hasa somo la kwanza na la pili, ni kama masomo yanaeleza habari ya mwisho wa dunia, kwamba mwisho wa dunia hizi ndizo Alama za mwisho wa dunia. Ukisikiliza somo la kwanza, tuliambiwa, tumesikia kwamba malaika mkuu Mikaeli atapita, atakuja kwetu duniani na watu watawanyanyua hata ambao tayari wameshatangulia mbele ya haki, wale ambao tumewaombea hapa, watatoka chini ya ardhi, watanyanyuka, watu watatoka, na wale wengine walio hai atawakutanisha wote. Malaika mkuu huyo Mikaeli, tunamjua yule jemedari ambaye anapambana na mwovu shetani na aliyemshinda mwovu shetani. Kwa hiyo mkiona makaburi yanafunguka, watu wanatoka makaburini, msikimbie, mjue ni mwisho wa dunia umefika, na hapo malaika Mikaeli atatokea. Kwa hiyo watu wataanza kutoka kwanza makaburini, msiwakimbie, mnaanza kuungana nao. Kadiri ya hiyo somo la kwanza, watu watatoka kutoka mavumbini. Kwa hiyo watu watakuwa wanatoka. Maeneo mengine makaburi hata hatuyajui, tumeyapoteza. Kwa hiyo unaweza kutembea njiani ukakuta mtu anatoka tu ardhini anakusalimia wewe, nakufahamu wewe Maria, ujambo? Alafu wanaanza kukimbia. Hapana, sio muda wa kukimbia, hakuna sehemu ya kukimbilia kwanza. Unaona ndani ya nyumba pengine mahali mlipojenga ni makaburi ya watu, mnakuta watu wanatoka tu chini, alafu mnakutana nayo, alafu mnakimbia nyumbani. Anasema hapana, sio muda wa kukimbia. Ndio tulivyosikia somo la kwanza lile, watu wataanza kutoka mavumbini, watachomoka tu, wanaamka. Labda hapa kwenu asubuhi mnakuja misa, nyewe mnajua kanisa lenu mmejenga imara, mmeweka terazo. Asubuhi mnawahi, mnakuta terazo inajiachia tu, watu wanatoka huko. Watu mnaenda kwa padri, padri tunafanyaje? Sijui tuite fundi, hamna cha fundi tena pale. Sasa baada ya kusanya hao wote, somo la kwanza hiyo tunasikia. Baada ya kuwasanya hao wote, tunaambiwa malaika Mikaeli, Gabrieli, malaika mkuu Mikaeli atawatenganisha watu. Atawatenganisha watu wale waliochaguliwa na wengine wasiochaguliwa. Ama sehemu nyingine tunavyosikia kwamba wale walio wema atawaita kondoo, watakaa mkono wako wa kulia, na wale ambao si wema watakaa mkono wake wa kushoto. Na hao waliochaguliwa watakaa kuumeni kwake. Na kama hivyo hivyo anatuambia kwamba wawili, akina mama wawili watakuwa wanasaga, moja atachukuliwa, moja ataachwa. Na mmoja, wengine wako vitandani wamelala, mmoja atachukuliwa, mmoja ataachwa. Ni kama nusu kwa nusu. Ni kama hii kanisa letu ukikata katikati inaonekana nusu inachukuliwa, nusu inaachwa. Sijui ikianza saizi hapa, sijui ni upande gani utachukuliwa. Mimi nafikiri ni upande wangu huu hapa. Huu wa mapadri huko na nyinyi huko huko watoto wanakolia, sijajua itakuwaje. Sasa hiyo ndio mwisho, anaeleza kama mwisho utakavyokuwa. Injili tulivyosikia ni kama habari ya matisho hivi, anaeleza kwamba utaona jua litapoteza mwanga, ni kama jua linapatwa, tutaona giza nene, na kama ni usiku mwezi utafifia. Ni kama hakuna mbalamwezi kabisa, hamna mwanga. Na pale tutaona Mungu akieleza. Kwa hiyo ni kama habari za kueleza za mwisho wa dunia. Lakini baadaye Yesu anasema kama vile iko karibu, lakini anasema hakuna ajuaye hiyo, hata yeye mwenyewe hajui, isipokuwa anayejua ni Mungu mwenyewe. Sasa anatupa tahadhari. Kuna tahadhari tatu zinatolewa kwamba kweli mwisho utakuja na mambo gani? Mwisho utakuja na mambo gani? Mambo matatu anayataja. La kwanza anataja mwisho Kutakuwa na watu wanamkana, tunawakana wengine. Unaona Mungu, watu wanakana imani yao. Ukiona hiyo ni ishara mojawapo tunaambiwa. Naona mtu ni Mkristo mzuri, Katoliki mzuri, amebatizwa, amepokea sakramenti, na mara utasikia anasema mimi siamini tena Mungu, na mara anapoteza ule moto, hafiki tena kanisani, na mara haoni tena Jumapili ni kitu anaona kama siku zingine. Kwa hiyo ile ni kukana, kumkana Mungu. Na namna nyingine ya kumkana Mungu ni kuacha imani kwa kutokuwa mwaminifu kwake, au mume anamkana mke wake kwa kutokuwa kwake. Hiyo ni namna ya kukana. Au unakuta hata sisi mapadri, unakuta huyu anazungumza hiki, huyu akija anamkana mwenzake, anasema haya sio mafundisho sahihi, nayo mengine. Kwa hiyo ishara mojawapo ni ya kukana. Au sisi wenyewe tunaanza kugeukiana katika imani yetu, au sisi wenyewe kati ya viongozi, wakati mwingine unakuta kamati tendaji wenyewe wanavunjika, hawaaminiani, huyu anafanya hivi, huyu anafanya hivi, huyu akieleza anaeleza kingine, huku akizunguka hivi anaeleza kingine. Hiyo tunaita ni namna mojawapo ya kupoteza mwelekeo katika imani yetu, kukana. Kukana imani yangu, kukana maisha yangu ya kawaida, mimi kukana ufuasi wangu kama mfuasi wa Kristo. La pili, tutakutana na manabii wa uongo. Manabii wa uongo ni kama hizi dini zingine ambazo wanafundisha. Mtu anatoka kanisani hapa, anasikia kuna kikanisa hapo, wanasema shusha moto, wanaenda pale, wanaenda kusikiliza washushe moto, au wanaenda kutafuta mafuta, au wanaenda kutafuta maji, sijui Radio Safina huko Arusha, au wanaenda kutafuta mafuta sehemu nyingine, kwenda kwa manabii wa uongo. Hiyo tunasema kwenda kwa watu ambao ni tofauti. Kwa hiyo ni ishara mojawapo watu kupoteza ile misingi katekesi imara katika imani yao. La tatu na la mwisho, tunaambiwa ya kwamba kutakuwa na vishawishi. Kutakuwa na vishawishi. Na kishawishi mojawapo tunaambiwa ni kupoteza moto, kupoteza ile nguvu, ile ari ya kusali. Kama wewe ulikuwa unasali rozari kama akina mama hapa, utasikia haoni tena umuhimu wa kusali rozari. Kwaya hapo wanaimba kwa moyo wako wote, wengine labda wameimba kwa miaka 10 hapa wanaimba, baadaye moto umekata, haimbi tena, amepotea, yaani haimbi tena. Iwe ni vishawishi. Katika Injili tunakumbushwa ni kusinzia. Angalieni, kesheni, msisinzie. Labda ulikuwa unasali nyumbani asubuhi, jioni na familia yako, na mara umepata kishawishi. Wanafunzi wa shule hivyo hivyo, labda wengine wanasali, wametoka kwa nyumbani kwao wanasali, amekuja hapa Ilevo, haoni tena umuhimu wa kuja kanisani. Ile tunasema ni kishawishi, anakumbana na kishawishi. Na kishawishi kimojawapo kinachotajwa katika Injili, tusisinzie, kwa sababu hatujui saa wala wakati. Tusisinzie. Namna ya kusinzia sio kulala usingizi fofofo. Wakati mwingine namna ya kusinzia ni kusinzia katika imani. Sioni tena maana ya sakramenti, sioni tena maana ya kuungama, Sioni tena umuhimu wa kushiriki Ekaristi Takatifu, sioni tena umuhimu wa sala. Kwa hiyo hayo ni mambo matatu ambayo tunatahadharishwa, ambayo yanaweza kujitokeza au tayari yameshaanza kujitokeza kati yetu. Sasa tutafanyaje ili tuyashinde hayo, hiyo hali? Yesu anasema kesheni msisinzie. Cha ajabu hapa hapo mimi naona watu wamesinzia, wamelala hapa. Wakati Yesu anasema tusisinzie, hatuwezi kusubiri kidogo misa iishe. Lakini unakuta watu wamelala huko nyuma, hata wengine wako huko mbele karibu waanguke. Basi Yesu anasema wasubiri tu kwaya ianze kuimba iwaamshe tena. Kwa hiyo anasema kesheni, msisinzie, tusisinzie katika imani yetu. Sasa namna ya kushinda hii hali, tunakumbushwa kwamba inahitaji kuwa macho, kuwa macho muda wote. Kesheni, kesha, kesha, kesha katika nini? Kesha katika sala, kesha katika sala, tukeshe katika sala, tukeshe katika kushiriki sakramenti. Ni akina mama wa Rozari, muendelee kukesha, muendelee kuiombea parokia yenu katika Rozari, na muendelee kuwaambukiza na wengine katika sala nzuri ya Rozari. Hivyo hivyo na nyinyi watoto wa shule, muwe mnavaa rozari kwa shuleni kwenu kama utambulisho wenu. Rozari rahisi tu, hata 1000 unapata, nafikiri hata 500 navaa, lakini sio kuvaa tu lakini hata kuisali. Hebu watoto wa shule nyosheni mikono nyinyi watoto wa sekondari ya Mbugwe, nani ana rozari hapo kati yenu? Wanyoshe. Mwenye rozari amevaa hapa, sio amesahau bwenini, aliyenayo hapa. Swali la pili litafuata, utuonyeshe hiyo rozari yako. Hapana, hatutaenda huko. Kwa hiyo tunawashukuru, ila muwe mnazisali, muwe mnazisali. Utambulisho mzuri, tusiogope Wakristo wa Katoliki kuvaa utambulisho wetu. Rozari ni mojawapo. Fanya ishara ya msalaba, utambulisho wetu, lakini sio ishara ya nje tu, kutoka ndani mwetu. Lakini hata pia tusiogope kujitambulisha, mimi ni Mkristo Mkatoliki, sitafanya hiyo. Wakati mwingine hapa hapa kuna watumishi wa serikali, wengine wako huku huku kwenye jamii, lakini wakati mwingine huwezi kumtofautisha kama ni Mkristo kweli. Maana yake afadhali yule ambaye hajabatizwa. Kwa hiyo tukeshe, tukeshe katika sala, tukeshe katika kushiriki sakramenti. Sakramenti ya upatanisho tuitafute. Nilifurahi wakati naingia, padri anamuungamisha mtu hapo nje, amesimama tu hapo nje. Ile ni namna ya kukesha. Mtu anamfuata padri mahali popote, padri anataka kuungama. Na mapadri tuwe tayari pia kuwaungamisha watu katika hilo muda wote, kuwahudumia watu. Paulo mtume anasema hubirini Injili wakati unaofaa na wakati usiofaa, iwe usiku iwe mchana, kiangazi, mvua inanyesha, popote, mahali popote, iwe kwenye gari tunakumbushana, iwe shambani tunakumbushana. Hiyo ndio namna ya kubaki tunakishiriki Ekaristi Takatifu. Siku za kuabudu tuje kuabudu. La mwisho, namna ya kukesha ambayo tunaikuta katika masomo yetu, macho yetu, imani yetu tuielekeze kwa Kristo mwenyewe. Macho yetu tuyaelekeze kwa Kristo msalabani. Imani yetu, kuamini kwetu, maisha yetu yawe kwa Kristo, kama Paulo mtume anavyosema, kuishi kwangu ni Kristo, hakuna kitu kingine. Ndiyo yawe maisha yetu, yaelekeze namna ya kuwa tayari, namna ya kuwa tayari muda wote, kuelekeza msalabani kwa Kristo msulubiwa, kuelekeza kwa Yesu wa Ekaristi. Kwa hiyo ndugu zangu, tumwombe Mungu tushinde ile kukana imani yetu, tushinde wale manabii wa uongo, na tushinde vishawishi na majaribu mbalimbali ambayo kila mara yanatufuata. Tumsifu Yesu Kristo. Mtakatifu Petro na Paulo mitume, Bikira Maria mama yetu wa Rozari Takatifu,